Shabaha kubwa ni kuwapa ilani watu kwamba mwezi wa Ramadhani uko mbele yetu, na ni mwezi mtukufu, ni mwezi ambao Subhanahu wa Ta'ala kateremsha Qur'ani katika mwezi huu mtukufu kama tutavyoelezea huko mbele. Ndugu zangu watukufu, ayati zilizosomwa na za Suratul Baqara, sura ambayo imeteremka Mtume akiwa Madina. Baadhi ya wanawachuoni wengi wamekubali sanatu thania lilhijra ndio ayati hizi zimetiririka kutoa hukumu ya habari ya kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amezoea sana kufunga saumu za sunna, na alikuwa anafikiria katika mwezi wa Shaban, mpaka baadhi ya watu wakadhani kwamba Mtume atafunga mwezi mzima bila kula mchana hata siku moja, lakini mara moja wanamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anakula mchana na siku zingine anafunga. Ilipoteremka saumu Ramadhan, ndio peke yake ameruhusiwa Muislamu kufunga mwezi mzima bila kupumzika, ila kama udhuru uliotajwa ambao kari wetu amesoma na tutaotolea maelezo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Aya hizi zimetiririka Mtume akiwa yuko Madina, kwani watu kabla hawajatoka Maka kuja Madina kulikuwa mara nyingi ayati zake zikitamkwa ya ayuhan nas, lakini walipoelekea kufika Madina, toka wakiwa njiani mpaka kufika Madina, ayati zikaanza kutiririka za ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hivyo Waislamu pale wamepanda juu daraja kutoka kuwa Waislamu wakafikia mahala kwa kuwa waumini. Muislamu ni ngazi ya kwanza. Mtu akisilimu akafatia sharti za arkanul Islam na iman, huyo ni Muislamu, hakuna shaka. Lakini naye Muislamu anataka ajipinde ili Uislamu wake ukamilike, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli kweli ni yule Muislamu ambao wanapata salama na amani Waislamu wenzake kwa shari za mdomo wake au shari za mkono wake. Kwa hivyo hapa ikaja zinakuja aya ya ayyuhalladhina amanu, enyi muliamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaridhishiwa nyinyi kufunga. Furidha alaikumus siyam, mmelazimishwa kufunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaridhishiwa watu au kama walivyolazimishwa watu kabla yenu walipita nyuma, la'allakum tattaqun, mupate kumcha Mwenyezi Mungu. Neno hili takwa hapa lililotajwa, wanawachuoni wamejitahidi kulitolea maana tafsiri mbalimbali. La'allakum tattaqun, mupate kumcha Mwenyezi Mungu, na inafasiriwa la'allakum tattaqun, mpate kusalimika na magonjwa, mjikinge na mpate kusalimika na magonjwa. Kwani mwanadamu hatakiwi kula tu siku zote, hapana. Gereji yake ni kule kufunga mwezi wa Ramadhani. Mtume akisema sumu tasihu au juu tasihu, fungeni afya zenu zikae mzuri, zikae vizuri, mfunge. Kwa hivyo inaonekana moja katika faida ya saum ni kuwa mtu tunajikinga na maradhi mbalimbali kutokana na hiyo saum. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, pana kalima iliyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema mtu akifunga basi nafsi na shiba, haitamani kufanya maovu. Na ndio maana akasema katika ndoa kwamba ya maashara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaju fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj Wa man lam yastati' fa alayhi bisawm, na hiyo ndio saum. Na asiyeweza kuoa basi afunge. Kule kufunga kunamzuia kuingia katika maovu. Kwa hivyo moja kinga ya mtu kumzuia kufanya maovu ni saumu. Kwa hivyo la'allakum tattakun, mpate kumcha Mwenyezi Mungu, mpate kujikinga na machafu, mpate kujikinga na magonjwa. Hiyo hiyo aya moja hiyo. Hao ndio wafasiri wa Qur'ani, watu wanashughulika, wanawachuoni, kwa kila mtu Mwenyezi Mungu lugha alivyoifahamu, basi wanashughulikia kutoa tafsiri ya Qur'ani ili Mwenyezi Mungu atujalie kupata amani. La'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat, siku za kufunga ni chache, kwa sababu mwaka mzima miladia siku 365, lakini hijiria ni siku 355, tofauti ya siku 10. Kwa sababu hii tunatumia miandamo ya mwezi, miandamo ya mwezi 29 au 30, lakini kule katika miladia kuna 28, kuna 29, kuna 30, kuna 31. Kwa hivyo mzigo kule umeongezeka siku 10, lakini huku katika hijiria ni siku 355 na vijipointi pointi kidogo na nukta nukta. Hii habari nukta nukta unajua wenyewe wao wataalamu. Ndugu zangu Waislamu, saumu ni mwezi mmoja tu tunafunga, ayyama ma'dudati, faman kana minkum maridha, lakini atakayekuwa mgonjwa au ala safari au yuko safarini, basi huyo anaruhusiwa kula. Faiddatun min ayamin ukhar, na somo yake atatimiza siku za mbele. Neno la maridhan au ala safari sio ugonjwa aina yoyote tu, kama watu wanavyodhani, wanaona pana isim nakra hapa, wanaanza kutia fujo zao. Naona maridhan ni ugonjwa wowote tu, hata kama unaumwa jicho au kidole, hata si kweli. Nakra hiyo sio, ina haina maana hiyo. Magonjwa ambayo akifunga yatamuongeza, yatampa shida, au safari ambayo akisafiri na saumu atapata shida, hiyo ndio anayeruhusiwa mtu ale. Basi akiwa mtu ana udhuru wengine kama tulivyotaja, magonjwa yamemshika, basi ale faidatu min ayamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu, na wale wanaweza kufunga kwa shida sana, basi hao fidyatun taamu miskini, watatoa fidyatun. Mfano mtu mzima kikongwe hawezi, au ana maradhi, maradhi yake hatutegemei kupona kwa kawaida, basi hawa watatoa fidia. Na fidia tuliokuwa nayo mara nyingi tunaanzia kibaba mpaka vibaba viwili, lakini akizidisha mtu ni bora. Sasa basi katika kiraa wanasema wanachuoni wa quria wa ala alladhina yutayiqunahu lilbinai lilfa'il au alladhina yutawaqunahu lilbinai lilmaf'ul. Hizo zote ni kiraa zimesomwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yutiqunahu, yutayiqunahu, yutawaqunahu, fidyatun ta'amu miskin, atatoa fidia kuwapa maskini. Sasa katika fidia hapa utakavyoweza, kibaba viwili, inategemea. Basi kwa hivyo fidia atatoa fidyatun ta'amu miskin, faman tatawwa khairan, lakini atakayetenda zema akaongeza, fahuwa khairul lahu, ni kheri juu yake na atazidishiwa. Wa antasumu, na lakini akifunga au na huko kufunga masdaria hiyo, fahuwa khairul lah, pamoja na safari, pamoja na magonjwa, akifunga kama anaweza kustahamili ni kheri hiyo. Lakini inasoma vile vile wasiyamu khairul lakum badala wa antasumu, na zote hizo kiraa imesomwa mbele ya Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, khairul lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi Qur'an, mwezi wa Ramadhani ambao mliambiwa kufunga, na ndio maana mnaiona nasbu hiyo. Kwa hivyo habari ya nahau tuache kwanza, tuzungumze tafsiri ya Qur'an. Na hiyo mliambiwa kufunga nyinyi mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao unzila fihi alquran, imeteremshwa Qur'an kama ilivyofahamisha inna anzalnahu.